Kwa hiyo yani sasa hivi ni vibe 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 mpaka tarehe 1 mwezi wa ngapi, kwa sababu wao Coast wenyewe wana makombe yetu sijui matatu sijui manne, wana kombe kesho tunalitangaza, wana kombe tena la FA, kwa sababu hao wenzetu washaanza kuwepa, wamesema kwamba unaicheza naye finali ya FA ndio unatakiwa ucheze naye ufunguzi wa ligi. Sasa kutaka kutukwepa kwepa kwamba anaichukua sijui FA anacheza finali na FA ndio wanakutana kwenye ufunguzi wa ligi. Mimi nataka niwaambie tu sheria iko pale pale. Sisi nataka tutesti mitambo kwa wao. Yaani sheria iko pale pale, mshindi wa kwanza anakutana na mshindi wa pili kwenye ufunguzi wa ligi. Kwa sababu nataka tutesti mitambo na winga Miquissone na eti Miquissone na mpaka namkosea huyu mtu kashapoteaga huko sasa hivi hatajulikani iko dunia ngapi huko. Wewe wanalia wao nalialia tuko nataka kumrudisha mtu hatajulikani. Na winga Aziz Ki na winga BMC katikati na Mayele Fei anawapush kama alivyokuwa anapush Mwanza vile anawapush. Wote wanakuja na sehemu moja na mkaba Mayele. Ukimkaba Mayele Fei ananyoka kama kawaida hapa na Mbagala. Ndio kitu tunachokitaka sisi. Kwa hiyo sasa hivi nataka tutesti mitambo na makolo. Yaani hao makolo nitaka mwendo wa kuwavuruga vuruga, yaani kila unachofanya sisi ni kuvuruga. Kila ukitaka hata ukitaka kupiga chafa sisi tunavuruga. Yaani ili mradi tu hao jamaa wasikae. Yaani hao wataendelea tu kunywa chai na pilipili ya bosi wao mpaka waite po. Yaani mpaka maji mwaka huu waite mma. Yaani ndio kitu tunachokitaka sasa hivi. Hawa jamaa mpaka maji sasa hivi waite mma. Tutafikiria mpaka 2030 huko kama tuwape FA sijui au kombe lolote la Mapinduzi, kikombe chochote kidogo kidogo, kwa sababu mtu mzima haiwezekani sisi tuchukue makombe 2022 mpaka 2030, wenzetu tutawafikiria kidogo, kwa sababu kama tulishafanyaga utu wa kutaka kuwabakisha ligi kuu, kwa sababu sisi tushabakisha ligi kuu, kwa sababu ukizungumza sawa kwamba kumbeba mwenzie kati ya Kolo na Yanga, sisi ndo tumebeba Makolo. Makolo kwa wanataka kushuka ligi mwaka 1989, sawa, sisi tukaacha ubingwa. Yaani sisi tuliacha ubingwa kwa sababu ya Makolo. Tukasema jamani, sisi hatuwezi kuchukua ubingwa. Hao ndugu zetu hawa tutakiwa tuwabebe. Kwa hiyo tunafanyaje? Tukakubali sisi kufungwa, Pamba akawa bingwa. Ina maana hayo wameyasahau. Leo hii mtu anakuja asiyojua mpira anasema kwamba sisi tumebeba Yanga kimataifa. Hivi kiukweli, kwani toka mashindano ya kimataifa toka yaanze tunapelekaga timu ngapi? Kabla timu 4 tunapeleka timu 2. Kuna mwaka gani Yanga ambaye hajacheza Azam Federation finali? Kuna mwaka gani Yanga ameshika nafasi ya 3 mpaka mseme umembeba? Watu wasiojua mpira ndio wanakaa wanaongeongea kwamba tunawabeba sijui kimataifa. Hapana, nafasi mbili za kushiriki ligi klabu bingwa na nani ile federation ile kombe dogo la klabu bingwa ipo, hizo nafasi zipo miaka na miaka. Yaani nafasi hizi mbili zipo miaka na miaka. Kwa hiyo hao wenzetu wamewabeba hao wanaoshika nafasi ya 3 na ya 4. Mimi hawajanibeba kwa sababu mimi miaka yote nashika nafasi ya kwanza. Kama sio nafasi ya kwanza nashika nafasi ya pili. Unasemaje mimi umenibeba? Kwa hiyo sasa unapozungumzia kwamba Yanga unambeba, unakuwa umefanya makosa. Mimi ndo nilimbeba yeye mwaka 1999. Umeona? Nilimbeba kwenda kubaki ligi kuu kwa sababu alikuwa anaporomoka. Ina maana angekuwa ameporomoka mpaka leo angekuwa anacheza na kina Hamisi Tambo huko, mzee wa vichwa. Ndio tulikuwa tunamuombea ombea sasa hivi ili apande. Kwa hiyo sasa kuhusu swala la kuwabeba, yani sisi Makolo tumewabeba kuliko timu, yani sisi Makolo tumewabeba ujue. Yani hilo leo halipingiki. Kuwabeba Makolo tumewabeba. Walikuwa wameshuka kabisa la daraja. Yani wako kwenye kumtitima kabisa huko chini chini ndani ndani huko wanapigana kupata pointi 2. Ila kwa sababu mechi iliyofuata ya mwisho ndio wanakutana na sisi Yanga. Tukawafikiria kwa jamani hawa wanatupaga point yao za ubingwa. Kwa hiyo tunafanyaje? Sasa kiubusara na kiwema hawa ndugu zetu, alafu kiangalia hawa ni queen, wametoka upande wetu, hawa ni malkia, wametoka upande wetu. Kwa hiyo tunafanyaje? Sisi tukakubali kufungwa kwa sababu ya Makolo. Wakatufunga, sisi tukakubali kuacha ubingwa, ubingwa akachukua Pamba. Hiyo mwaka 1989 hiyo. Kuna watoto wadogo hawajui mpira, wameanza kufuatilia mpira baada ya ujamaa mfuga kuku kuja kuwekeza pale, wewe sijui Mo Sport sijui nani, ndio wameanza kufuatilia mpira. Ila ukitaka takwimu za mpira, sisi tunazo kichwani, tuna takwimu sisi hata kabla hatujazaliwa zipo kichwani zimekaa. Kwa sababu mimi toka nazaliwa tunasikia makelele ya Yanga bingwa, huko achukua bingwa achukua nini? Kipindi hiko ndo mpaka unajua mpaka legend anaimba ile nyimbo ile Yanga Afrika Yanga moto ile hatari. Wewe mpaka mtu amekaa amefikiria kuitungia nyimbo da Yanga Afrika. Kwanza sisi ndo wa kwanza kutungiwa nyimbo. Yaani sisi ndo wa kwanza kutungiwa nyimbo Tanzania hii. Wa kwanza kutungiwa nyimbo sisi Tanzania hii. Yaani kwenye mpira achana nyimbo zenu za kubana bana pua kina Msagasumu zake. Yaani mtu wa kwanza kutungiwa, timu ya kwanza kutungiwa nyimbo Tanzania hii ni Yanga Afrika. Sawa? Yaani sisi Yanga Afrika, yule legend Kofi nani yule mpaka jina lenyewe linalitoka maskini ya Mungu. Yaani Yanga tu, kwa sababu Yanga ni dude likubwa hilo. Yaani ukianza kuizungumzia Yanga sasa hivi umalizi. Tunaweza kukaa mpaka alfajiri tunaongelea mambo ya Yanga tu. Kwa sababu Yanga jinsi mambo waliyofanya, Yanga jinsi tulikopitia, mambo mengi tuliyopitia, yani ni lidude hilo. Yaani unapozungumzia Yanga sasa hivi unalizungumzia lidude. Yaani kama ushawahi kwenda Mwanza kuna yale mawe yale majabali yale makubwa hayo kama nyumba. Yaani leo ukianza Kulizunguka hivi unazunguka mpaka mwakani ulimalize. Ukitaka kulipushi hivi alitingishiki limesimama tu hivi kama roboti. Kwa hiyo sasa ukianza kutaka kuzungumza Yanga hatuwezi kuimaliza. Umeona? Kwa hiyo sisi ndo tuliwabeba hawa makolo. Kwa hiyo kwenye kuwabeba sisi ndo tutaka tuje kuwaonyesha kwamba da Yanga Afrika sisi tuna maajabu, tuna uongozi imara. Uongozi wa Yanga ukiwa umekaa kwenye 100%, yani uongozi kama una ile baba hawa hapa pointi 3. Umeona? Hawa pointi 3 hawapati uongozi wa Yanga ukisimama. Yaani pointi 3 hao wanazisikia kwenye bomba tu mba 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 kwenye bomba. Wewe angalia sasa hivi hapa Diarra toka aje hapa aje Yanga hajawahi kufungwa na Kolo hata goli la offside. Sasa mimi kwa nini sivimbe? Wewe nina roboti. Yaani Kibangala fundi, na Aucho katikati, Mayele mbele anasubiria kutetema. Na Faridi Musa nimemuongeza miaka 2 mpaka 2024. Na Feitoto mpaka 2030 nitakavyocha kuchukua ubingwa. Kwa nini mimi nisivimbe? Yaani mimi sasa hivi nikitembea najikuta nimevimba mpaka ile milango ya nyumbani naona kama vile imebana. Nataka ipanuke, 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 nikipita pale niwe bigi, yani naingia undani ile nimevimba. Hii Yanga sasa hivi ni ya kuvimba. Popote ulipo mwana Yanga wewe vimba, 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 vimba. Msimu huu nataka tuonyeshe kwamba nini maana ya kushiriki. Kuna wasindikizaji na kuna washiriki na kuna ambao wanaenda kwa ajili ya nia, kile kitu wanaenda kukipigania kile kitu. Umeona? Sisi sasa hivi tunataka kwenda kushiriki michuano. Yaani kwenda kupigania kile kitu ambacho kipo kule. Achana na hao wenzetu chupuli chupuli nyingi, wakija hapa mara sijui mara hiki kimekwenda hivi, mwisho wa siku wanaishia pale pale. Mambo mengi. Unajua sisi sasa hivi ligi kuu tunafanya kama home up tu, tunafanya mazoezi. Sasa hivi, yani sasa hivi tunafanya mazoezi kwa sababu tuna mipango mirefu. Sisi sasa hivi hatuangalii timu za hizi, sijui EF, Ndanda, sijui Mtibwa. Huko sisi tushatoka kwenye level hiyo. Hata kwenye kugombania wachezaji, sisi hatuwezi kugombania wachezaji sasa hivi na Makolo. Sisi tunagombania wachezaji na Halali, Berkane duniani huko. Yaani ninapozungumza duniani nyinyi wenyewe mnajua duniani kama duniani Halali akienda kutia mzigo na sisi tunaenda tunatia mzigo. Ndio kitu tunachokitaka. Yaani sasa hivi sisi level ya kutaka kushindana na Simba huko sisi tushatoka zamani sana. Yaani tumeshatoka. Zimebaki tu kelele kelele kama za mabata huko mtaani. Baba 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 kama mabata maji. Tushatoka hizo level za kushindana kunyang'anyana na wachezaji. Hao wataendelea kugombana nao kina Kibu, sijui akina nani, hao wengine ndio wataendelea kuna, lakini level ya Yanga sasa hivi ishakuwa ni brand. Umeona? Yanga tumetoka kwenye hayo mambo ya figisu figisu kama wenzetu chupuli chupuli nyingi sana. Umeona kama leo wanaandaa place kubwa kutuaminisha, yani wameandaa place ya kutaka kutuaminisha mashabiki wa Makolo kwamba leo kuna jambo kubwa, jambo kubwa kutangaza ramani ya uwanja tena fancy kweli, ina make sense, ni kitu ambacho kwamba yani kama ni brand kwa leo wamezingua. Yani leo Simba wamezingua. Huwezi kuandaa place kutangaza nani, kujitaka kujenga place ya nani, sijui uwanja sijui ni wamezingua, wamezingua, wamezingua. Kwa hiyo sasa sisi kuzungumza mchezo wa kesho, tumejipanga kwenda kuchukua pointi 3, tumejipanga kwenda kutangaza ubingwa. Najua sasa hivi wana Yanga wote washajiandaa, washafanya fanya mazingira kunyanyua kwapa.